Naitwa Mchungaji Beatus Grayson Mlozi, mkurugenzi wa mawasiliano, habari pamoja na mahusiano ya umma ya South Nyanza Conference. Pia nachukua fursa hii kukualika sana uendelee kuangalia na kujifunza mambo mengi kupitia kwa Geita TV. Karibu, jisikie vizuri unapoendelea kushirikia pamoja nasi. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.
Asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Geita TV, ambayo kwa siku ya leo imebeba dhamana ya kurusha matangazo mubashara kabisa kutoka viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Katoro Central. Na moja kwa moja tumebahatika kukutana na mkurugenzi wa habari mawasiliano katika jimbo la Nyanza Kusini. Habari yako mkuu?
Nzuri, naendelea vizuri sana.
Unaendeleaje? Okay. Sasa hivi ushawahi kukasirika?
Siku moja moja sasa wananzengo wakiniudhi IC. Nakasirika sana.
Kitu gani ambacho huwezi kusahau labda kisha kutokea kwenye utumishi wako na ukakasirika kweli?
Mimi kama mchungaji nimekuwa nikihamishwa kutoka mahali kwenda mahali pengine.
Okay.
Nilipoenda kuhamishwa kwa washiriki fulani wakasema sisi hatukutambui na huwezi ukawa mchungaji wetu hata siku moja. Kweli nilisikitika, nikasema hivi imekuwaje? Lakini baadaye nikapata jibu, nikasema oh, mimi sijaja, nimetumwa. Unajua mtu anayekuja ni kwa ridhaa yake mwenyewe, lakini anayekuja kwa ridhaa yake mwenyewe, anayetumwa fuatilia ridhaa ya mtu aliyemtuma, alafu ndipo utakapoelewa kwamba yeye ni nani.
Okay. Yeah. Okay. Nimekuwa nikifuatilia mahubiri yako. Wewe ni mtu ambaye umekuwa ukihubiri au kufundisha kwa userious fulani kama unakazia. Hivi huwa ni tabia au ni kitu ambacho wewe mwenyewe tu umeamua kufanya hivyo?
Kama mwalimu natamani sana kuona kama wanafunzi wananipata au nimewaacha. Unajua, kuhamisha maarifa, mawasiliano ni kuhamisha maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, sio matangazo.
Okay. Okay.
Unaweza ukatangaza mtu hata asikusikilize, lakini kuhamisha maarifa ni kitu ambacho ni muhimu sana.
Okay. Okay. Okay.
Unatamani kupata mshindo nyuma wa yule mtu aliyekusikia kwamba amekupata au hajakupata, vinginevyo urudie, ili unapomaliza hata kipande kifupi kilichoeleweka ni bora kuliko mazungumzo ya kutwa nzima ambayo hayaeleweki.
Okay. Yeah. Yeah. Okay, kabla ya kuzungumza vitu ambavyo vimetufanya tukutane, umesema wewe ni mkurugenzi wa mawasiliano na habari. Hii yani ikoje ikoje?
Ya kila taasisi ina kitengo cha habari, maelezo, ili kuhakikisha ya kwamba kinachofanyika kwenye taasisi husika kinajulikana kwa jamii.
Okay.
Kanisa la Waadventista wa Sabato miaka mingi ilikuwa halijajulikana kwa jamii, ilikuwa inafanya kazi zake lenyewe lenyewe, lakini idara hii ya mawasiliano inayoshughulikia inatengeneza daraja kutoka mahali kanisa lilipo na jamii, ili jamii ijue nini kinafanyika kwa kanisa hili, nini kinafundishwa na kanisa hili linafanana na kanisa jingine.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Maana wakati mwingine wanasingizia kwamba kanisa hili ni la wale watu wanaofanya hiki na hiki, kumbe sio wenyewe.
Yeah.
Alafu pia kuna watu wengine ambao wanataka kupandia kwa watu wengine, yaani kwa mfano mtu anakuharibia wewe ili yeye apande.
Yeah, yeah.
Okay?
Yeah.
Sasa kuna madhehebu mengine ambayo wanatamani kupanda kupitia kwa madhehebu mengine.
Okay.
Sasa idara hii inatoa maelezo, fafanuzi ya kwamba kanisa ni nini, katika jamii inafanya nini, mambo gani yanafanyika.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo ndio shughuli yetu ya kimsingi.
Okay.
Kwa hivyo ukitukuta tunashughulika na vyombo vya habari namna hii, tunatamani kanisa lieleweke kwa jamii, hata kama mtu asipoamini kuwa Mwadventista Msabato, lakini ajue Waadventista wa Sabato wanafanya nini na nini.
Okay. Yeah. Yeah. Kanisa la Waadventista wa Sabato linamiliki media, baadhi ya media duniani na Tanzania. Huwa hata zile huwa mnazimonita pia.
Ya zile sijaelewa unasema na tunazimonita kwa namna gani?
Mnazimonita labda kuhakikisha kwamba zinakidhi zile taratibu zenu na mahitaji yenu.
Ya unachokisema ni sahihi.
Yeah.
Kumonita kwa taasisi zetu ni rahisi, kwa sababu wale wanaotumishi wetu wanajua miiko, ethics.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini tunapotumia media zingine, kwa mfano tuna mahusiano na media zingine.
Yeah.
Kwa mfano Hope Channel Tanzania ndio yenye dhamana ya kuchukua matangazo ya kikanisa na kuyaweka wazi.
Yeah. Okay.
Redio yetu tunazo redio mbili.
Yeah.
Tunayo Morning Star Radio, tunayo Adventist World Radio.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi vyombo vyote wafanyakazi wake hawana shida, maana wanajua miiko. Sasa mimi nikitaka kutumia vyombo ambavyo tunashirikiana nao, kwa mfano hapa Mwanza pale mahali makao makuu yetu yalipo, tuna ukaribu sana na watu wa Sahara Media.
Yeah. Yeah.
Sasa tunapokuwa tukifanya nao kazi, wale ndio tunamonitor kwa karibu, kwa sababu wale hawajui ethics zetu.
Yeah.
Kwa hivyo tunaposema kipindi chetu kiruke ndio, lakini hakikisheni kinaruka katika maudhui haya na haya, vile viambatana, tuhakikishe kwamba vinatunza maadili na kadhalika.
Yeah. Yeah. Wewe kama mkurugenzi wa habari, na hizi habari huwa kufikia kwa watu ni habari tu za kiroho au habari pia za kijamii tu?
Kwa kweli tunafanya yote tunayoweza kuhakikisha kwamba habari za kijamii, watu wawe na kuhabarishwa na kinachoendelea. Tuna media kwanza kwenye matukio ya kikanisa ambayo kanisa linaona tukio lake ni muhimu, lakini vyombo vya habari vya kawaida havioni kama ni muhimu. Kwa mfano tukio la leo hapa kubwa kabisa, kwaya zaidi ya 9 nzito. Umeshaona waandishi wengine wa habari, kwao sio habari, it's not news to them. Lakini kwetu sisi kama kanisa unagundua kabisa kwamba hiki ni kitu kikubwa kizuri. Washiriki walivyokuwa wengi, wenyewe wamegundua tangia asubuhi wamejaa. Hata mimi nikashangaa, mikutano kama hii huwa tunaifanya wakati wa mikutano ya makambi na kadhalika, lakini leo ilipo tangazo kwamba ni kwaya day, umeona watu walivyofurika. Sasa unakuta vitu vingine ni muhimu kwa kanisa, lakini kwenye jamii si muhimu sana kivile, hata kikachukua kwenye habari juu hapa kwamba leo kulikuwa na choir day, haichukuliwi. Kwa hiyo tunapochukua kwa kanisa tunahamasisha vile vitu. Halafu pia kuna maeneo mengine yamekumbwa na njaa, sio washiriki wetu, lakini tunaona kwamba sisi watu wa jamii kama vile ambavyo tumeulizwa kufanya, tunagundua wazi kwamba ni vizuri hao watu wakajulikana kwamba wamekumbwa na shida ya njaa, ili wasaidiwe na jamii zote zinazoweza kufanya. Kwa hivyo tunachukua zile habari tunaziweka kwa jamii, na tuna watu wengi ambao wanatusikiliza, sio washiriki wetu. Wanatusikiliza, wanafuatilia nyimbo wanazopenda, lakini humo humo tunapia habari, matukio yaliyotokea, shida zilizotokea na namna gani tunaweza kuwasaidia, basi watu wengine wanatokea. Lakini pia ndani ya kanisa tunalo shirika la ADRA, shirika ambalo linasaidia sana watu wenye mahitaji, kwa mfano njaa, mafuriko, vitu kama hivyo vinatokea. Zile shirika letu tukipata taarifa linakwenda kujihusisha na kufanya, na tukienda tukifanya ile coverage ile habari, kanisa letu linajulikana namna linavyojihusisha sana na huduma za jamii, na hilo jambo linakwenda vizuri. Kuna maelekezo mengine ambayo tunatoa kwa jamii, kwa mfano mambo ya kaya na familia. Unajua changamoto ya nyumba leo imekuwa nzito kidogo, na tuna vipindi ambavyo tunavirusha hewani ambavyo vinasaidia familia, hata watu wasio waumini. Unajua ndoa haina dini, wanandoa ndio wenye dini. Sasa tukisema tuwaache watu ambao hawana dini ndoa yao iteteleke, hatakuwa tumefanya msaada. Kwa kuna vipindi ambavyo watu wanavijua kabisa kwenye television zetu, kwenye media zetu, tunatoa elimu kwa jamii namna gani ya kuishi ndoa yenye mafanikio, changamoto gani ambazo ndoa aidha changa au zakati au mzee, unajua za tofauti tofauti. Kwa hivyo wote tunawasaidia ili kwamba jamii iweze kuishi kwa uzuri na kwa furaha, na wote wamefurahia vipindi na wanavipenda na wanaifanya ile television ni ya kwao na radio ni ya kwao, na tunafurahi pamoja.
Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo moja kati ya makanisa ambayo yako organized na yanafanya vitu vyake vikiwa vimekuwa organized vizuri. Sasa media ni platform ya kuwakutanisha mtu na mtu au jamii na jamii. Sasa mmekuwa mkionekana kwamba licha ya kuwa ni wazuri kwenye eneo hilo, lakini mmekuwa hampo tayari au na utayari wa kushirikiana na vyombo binafsi, kama pia ulivyosema kwamba hata kushirikiana nao kunahitaji kuvimonita kwa ukaribu zaidi. Sasa labda ni zipi jitihada zenu au wewe kama kiongozi ambazo mnazichukua labda kuja kushirikiana na vyombo binafsi vya habari kutangaza Injili au kuifikia jamii, hususan kama hivi na Geita TV au na vyombo vingine pia?
Umeuliza swali muhimu sana. Kazi yangu mimi kama mkurugenzi ni kutengeneza daraja kubwa na zuri kwa vyombo binafsi kufanya kazi na kanisa. Yaani ndio kazi yangu. Na mara ya kwanza nilipokutana na mkurugenzi wa televisheni yenu, Geita Television, nilimpongeza na nimeshafanya naye kazi. Nilimpongeza sana na kwamba napenda sana nitambue juhudi zake za kufanya kazi hii. Alafu aone namna ambavyo ataunganisha juhudi alizonazo na maelekezo ya kanisa. Tukisema kumonita sio kuwabana wasio na uhuru wa kufanya vitu vyao. Mimi kama mteja ni vyema akanisikiliza ili anifanyie kitu ninachokitamani kufanya, ili na mimi niwe na malengo yangu afanye nini yatimie. Kwa hivyo kimsingi napenda nichukue fursa hii Kuviambia vyombo binafsi vinavyolitambua kanisa la Waadventista wa Sabato na wapo kwenye platform za media, wana kitu fulani cha kuchangia kwa kanisa, kwa kweli wasisite kugonga hodi katika ofisi yangu pale makao makuu, au hata kwa namba za simu ambazo zitapita kwenye viambaza ambavyo wanaweza kuviangalia.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Tuwasiliane, maana nipo kuhamasisha. Kama ukiwasiliana na mkurugenzi atakwambia hivyo. Nilipomkuta sikutambua, nikasema ni vizuri nikatambua, maana kazi yangu ni kutengeneza daraja na watu wenye karama, wenye ujuzi na platform hizi za media huwa na sehemu kubwa sana ya kufanya kazi ya injili. Nilimchekesha kitu kimoja nikamwambia hivi, wale wote ambao mpaka karne ya sasa wanatumia mahubiri yao kutumia microphone na speaker bila kutumia platform hizi za media, wao wanakuwa sawasawa na jamaa anayeuza zile dawa za dawa ya mende viroboto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ukimeza media leo hii wakati tunaishi sasa, wewe hutasikika sana sana, utakusikia kijijini kwenu tu.
Yeah. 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 Yeah, okay.
Basi ndicho ninachoweza kusema.
So mimi nikushukuru sana Pastor, na back again kwenye story ambazo zimefanya tukutane ni kuhusiana na Choir Day. Hivi Choir Day wewe ni mzoefu na ushakuwa mwimbaji na ushahudhuria hii Choir Day ya leo, na ni kwa nini hasa umewiwa kuwepo na ina tofauti gani na Choir Day zingine ambazo ulishawahi kuhudhuria?
Jambo la kwanza, umuhimu wa kuwa na kwaya day katika kanisa.
Yeah.
Kwaya zetu zisipokuwa na activities, matukio nyingi huwa zinasinyaa na hatimaye waimbaji waje kwenye mazoezi.
Yeah. Yeah.
For what? Kuimba siku ya Sabato tu. Kwa hivyo kuwa na kwaya day ni kuhamasisha.
Yeah.
Jambo la pili, kwaya day huwa zinatumika kwa kubusti mifuko ya kwaya kwa matazamio na mategemeo ya kazi yao wanayofanya.
Yeah.
Kwa mfano leo watu wamechangia fedha, wengine wameahidi na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwaya inakuwa na makusudio fulani ya kufanya, na wanatayarisha siku kama hii kuita marafiki na jamaa kuja kuungana nao, na kwaya marafiki.
Yeah.
Yaani kwaya zilizokuja hapa ukifuatilia zina mahusiano.
Yeah.
Siwezi nikataja kuna kwaya za maeneo fulani ambazo sijaziona kabisa.
Yeah.
Najua wazi kwamba namna wasivyokuwa na mahusiano. Wale wenye mahusiano mazuri wanakutakieni mema, wale ndio wanakuja pamoja na support.
Yeah.
Kuna kwaya day na kuna kuweka wakfu kanda. Hivi karibuni tulikuwa na Geita TV Online tukishuhudia kwaya moja ya hapa Beroya wakiweka wakfu kanda yao.
Yeah. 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 Yeah.
Ilikuwa inafanana fanana kama kwaya day, lakini wao walikuwa wanaweka wakfu kanda yao.
Yeah. Yeah.
Inawafanya wanakuwa na umoja, wanakuwa na mshikamano na uamsho wa namna fulani.
Yeah. Msimu nimehubiri hapo ulizungumza kwamba haujawahi kukutana na mkutano mkubwa kama huu punde tu baada ya makambi.
Tunapo nini?
Hii inaonyesha ni siku ya leo ni ina utofauti na kwaya days ambazo ulishawahi kuzihudhuria.
Tunatambua uwepo wa
Kwa kweli umenisikia nikisema ya kwamba wamenisurprise.
AY Rafule
Yeah.
Nilikuwa nimetazamia kwamba jambo hili lifanyike kanisani, sio kwenye ukumbi namna hii.
Sayuni, atupe mkono sana. AY Sayuni, karibuni sana.
Okay? Kanisani kwa sababu gani? Moja, ni kanisa moja.
AY Sayuni, karibuni sana.
Mbili, kwaya tu zinazokuja zitafanya mkutano mkubwa namna hii.
Baada ya Sindani wataingia Maganzo.
Lakini ukishangaa watu wamekuwa na mwitikio mkubwa, inaonyesha maandalizi.
Baada ya Maganzo AY Sayuni.
Yeah.
Alafu na matangazo wanayotoa ya vijana wa Geita Central wenyewe wana platform yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata mimi wamenishirikisha, huwa napata matangazo yao ya hapa na pale na marafiki zao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapo wamepewa pongezi na kwaya nyingine mbalimbali, na wengine wamesema sisi tunakuja hata
Yeah.
Sindani ni kanisa jipya lililotengwa kutoka Sayuni na kukuja kwa Kasasi.
msipotualika, watakuwepo hapo mchana na utashuhudia. Kwa hivyo wamefanya maandalizi mazuri, maandalizi makubwa.
Yeah. Yeah.
Watu wamekula, watu wamekunywa. Kwa hivyo wamefanya, unajua kila kitu kinaweza kisifanane kutokana na namna mtu anavyofanya maandalizi yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hao ni wapongeze, wamefanya maandalizi mazuri, wamepublicize, kila mmoja amejua kuna nini kinafanyika Geita Central, na utakuta kuna wengine wamekuja hapo hawajaalikwa, bora tu wamejua kuna kitu fulani kimefanyika.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, nafikiri imeandaliwa vizuri.
So mimi nikushukuru sana kwa muda wako Pastor.
Asante sana, mimi nikushukuru sana. Asante.
Asante sana. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe. Chini ya simu yako kuna maneno yameandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, cha kufanya ni kubofya tu pale, then kwenye sekunde kadhaa hivi utaona kuna kengele nyeusi, unaibofya ili kupata notification na kujua kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea mjini. Jina langu mimi ni Sam Munko, behind the camera niko na Kambaka. Sasa wewe cha kufanya ni kufuatilia tu matukio yote ambayo yanaendelea kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Katoro Central.
Usisahau kusubscribe, like na comment.